Kumekucha kunako game la Bongo Flava, hatimaye msanii Harmonize ameamua kunyoosha mikono juu na kuupigia saluti wimbo wa Diamond Platnumz unaoitwa Mapoz, kitu ambacho kimezua gumzo kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Wimbo wa Mapoz, msanii Diamond Platnumz ameimba na Mr Blue pamoja na Jay Melody humo ndani, wimbo ambao ulifanya vizuri kinoma noma. Tena wakati wimbo huo unatoka, Harmonize na yeye aliachia wimbo wake wa I Made It, ambapo humo ndani akiwa na Bien wa Sauti Sol pamoja na Bobby Shmurda, rapa kutoka nchini Marekani. Lakini cha ajabu, Harmonize amesema kwamba wimbo huo wa Mapoz ni miongoni mwa ngoma kubwa ambazo zimefanya vizuri ndani ya mwaka 2024. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Imekuwaje mpaka msanii Harmonize leo hii hapa aseme kwamba wimbo wa Mapoz ni wimbo mkali kinoma noma na anaukubali ile mbaya? Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Harmonize amesababisha mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu anaongea la kwake mara baada ya kuutaja wimbo Diamond Platnumz unaoitwa Mapoz kwamba ni miongoni mwa ngoma bora zilizotoka ndani ya mwaka 2024. Lakini yote haya yamejiri mara baada ya msanii Harmonize na Diamond Platnumz kupatana na kuonekana wakiwa pamoja kule Ikulu. Nadhani mnafahamu story hii hapa, imekuwa ni kubwa kinoma noma Afrika Mashariki nzima. Kitendo cha msanii Harmonize kwenda kumsalimia Diamond Platnumz na wote wakajipata wakiwa kwenye good moment na watu wakapigia mstari kwamba watu hawa wameshapatana tayari. Sasa kupitia Insta story yake msanii Harmonize ameandika ujumbe uliosomeka kwamba I'm not Bongo Flava artist, I just number one fan of Bongo Flava and this is my top 3 2024 songs. Number 1, Dharau ya Ibra. Namba 2, Da ya Nandy. Namba 3, Mapoz ya Diamond Platnumz. Yani hapa alimaanisha kwamba yeye sio msanii wa Bongo Flava. Cha kwanza kabisa amejikana na amesema kwamba yeye sio msanii wa Bongo Flava tena, yani tusimtambue kama yeye ni msanii wa Bongo Flava. Alafu la pili amesema kwamba yeye ni shabiki namba 1 wa muziki wa Bongo Flava na hii ndo listi ya ngoma zake tatu ambazo zimefanya vizuri kinoma noma ndani ya mwaka 2024. Akataja ngoma ya kwanza ni ngoma ya Ibra ambaye ni msanii wake, ngoma inaitwa Dharau, na kwenye hiyo ngoma Harmonize yupo humo ndani. Ngoma ya pili ni ya Nandy inaitwa Da, kwenye hiyo ngoma Alikiba yupo humo ndani, na ngoma ya tatu ni Diamond Platnumz ya Mapoz, ambapo kwenye hiyo ngoma Mr Blue na Jay Melody wapo humo ndani. Kwa hiyo hiyo ndo listi ambayo Harmonize ameitoa, na watu wengi wamezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, wanamuuliza mbona haja mention ngoma yake ya I Made It ambayo aliipigia upatu kinoma noma, lakini baadaye akaja kuwajibu kwamba yeye sio msanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo angekuwa msanii wa Bongo Flava angeweka ngoma yake kwenye hiyo listi. Huo ndo ujumbe ambao Harmonize ameuandika na ameupaisha wimbo wa Diamond Platnumz wa Mapoz, kitu ambacho kimezua gumzo na maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia kuhusu msanii Harmonize kutaja ngoma zake tatu bora ambazo anazikubali na zimefanya vizuri ndani ya mwaka 2024 na kumention ngoma ya Diamond Platnumz ya Mapoz humo ndani. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.